Kwamba yeyote mwenye upendo anadhihirisha pendo lake la dhati kwa mtu wa mwenzie. Basi usiache kushare na kuwataarifu wengine kwamba kuna stori tutamu ya maisha mzuri ya mapenzi. Watu ambao wanapenda sana stori za mapenzi ndani ya Bongo Fresh TV, basi inawafaa sana. Wapenzi wa burudani za aina mbalimbali, michezo, Bongo Fresh TV inawafaa sana. Lakini Usiku Mzuri ndio stori ambayo tunaendelea nayo ndani ya Bongo Fresh TV. Tunajua wale walioanza pamoja nami kuanzia sehemu ya kwanza na mpaka sasa hii ni sehemu ya 29 ya Usiku Mzuri. Wanajua mambo yaliyoko ndani yake, mambo matamu, burudani nzuri sana ambao wameenda kuishuhudia vitu vitamu kweli kweli. Moyo kuna wakati unaburudika, unasikia simanzi, unapata huzuni, unafurahi na vitu kama hivyo, kwa sababu ndio sehemu ya maisha. Lakini kubwa zaidi ni elimu ambayo mtu anaweza akaipata ndani yake. Basi ungana nami Testa Mahami katika stori hii ya Usiku Mzuri ambayo naendelea nayo katika sehemu ya 29. Tumeona Tausi, Daudi pamoja na Eriki ndani ya sebule moja, kitu ambacho kilimpa shida sana Daudi ni kuona Eriki yule ambaye amemuona pale ni yule aliyekutana naye msituni. Alikata mnazi, ni moja ya tukio ambalo wanalikumbuka sana, alikata mnazi. Lakini Eriki alikuwa pamoja na vijana wenzie wakionekana kama ni maharamia hivi ambao wanaenda msituni, kama sio kuinda wanyama basi kuna vitu ambavyo wanaenda kuvifanya sio sawa. Lakini alipata hofu kugundua kwamba kumbe ni moja ya mpenzi wa hakimu Tausi. Lakini pamoja na yote, Tausi mwenyewe hakimu alionekana kwamba kutokubaliana na hilo. Inaonekana ni kama walikuwa wapenzi ama Eriki analazimisha mapenzi, lakini ni wazi inaonekana walikuwa ni wapenzi, ila sasa hakimu Tausi hahitaji tena penzi la Eriki. Ni kitu gani kilipita hatujui, ila tu nyakati hizi palikuwa kuna malumbano na Eriki alikuwa naomba msamaha. Sasa Eriki alijaribu kumbembeleza Tausi, "Tausi wangu kipenzi, najua nimekukosea kwa namna moja ama nyingine, lakini ukweli kwamba ukiona mwanaume anakuja kukuomba msamaha namna hii, ujue anakupenda. Nimejua wapi nilipokosea." Lakini Tausi akasema, "La, hata kidogo, sihitaji kuisikia sauti yako, ninaomba utoke." Baada ya yale malumbano ya muda mrefu, ndipo Eriki aliamua kwenda kutoka nje kwa aibu sana. Aliinuka pale akiwa amepiga magoti, akamtazama Tausi ambaye alikuwa amesimama kidete, akamtazama Daudi ambaye alikuwa anashangaa yote hayo. Na mwisho wa siku Eriki akaondoka na kufunga mlango, akapotea kabisa. Tausi alimtazama kwa dirisha mpaka alipofungua geti la nje na kuondoka. Aliporudisha uso wake hivi kumtazama Daudi, na kumbe mama yake pia alikuwepo pale akiangalia lile tukio, mama wa Daudi. Tausi alijisikia vibaya, akaondoka hapo hapo haraka haraka kuelekea chumbani kwake. Mama yake akamfuata Daudi akamwambia, "Unasemaje? Huyu kijana ni mara ya pili tumeona, na nimesikia unamwambia Tausi ni kama unamfahamu, anasema unamjua, anaitwa Eriki." Akamwambia, "Ndiyo mama, huyu anaitwa Eriki, ninamfahamu wala simbahatishi sasa, japokuwa mara ya kwanza nilikuwa ninambahatisha, lakini sasa ninafahamu zaidi, nishapata kukutana naye ni mara moja tu. Ile mara ya pili tulipoonana naye hapa nyakati za juzi." Akamwambia, "Lakini inaonekana kwamba ni mpenzi wake, ila tu mwanangu usifuatilie hayo, achana nayo." Basi mama akaketi pale, na kumbe alikuwa amekuja na glasi, akampa mwanaye. Mwanaye akaipokea, ilikuwa ni glasi ya maji. Alipoipokea alimwangalia sana mama yake, kwa sababu ni nadra sana kufanyiwa kitu kama kile. By the way, alijua kwamba kuna kitu ambacho mama alihitaji kusema. Basi akampa nafasi mamake aseme. Alipokunywa yale maji akaketi. Mama akamwambia, mwanangu, unajua kuna kuzaliwa na kufa. Maisha yana mambo mengi kama unavyojua. Baba yako kipenzi nilimpenda sana, nilimpenda kwa dhati. Nafikiri unafahamu hakuna kitu chochote ambacho maishani mwangu kilikuwa kinanivutia kama upendo wa baba yako, lakini hayuko tena ulimwenguni, na hata sasa ndiwe wewe mwanangu kipenzi ninayekuangalia. Lakini pia mimi mama yako nitapita, sitaishi milele, nitapita kama upepo. Leo niko nawe. Ningetamani kuona maisha bora yako, lakini sitambui kama Mungu ataniweka. Ninatamani kuona ukiishi vizuri mwanangu, sitamani kuona ukinyanyasika. Nimeumia sana nyakati ulizopita, umenyanyasika mwanangu kwa ajili ya mapenzi. Umepata shida sana mwanangu kwa ajili ya upendo. Na hata sijui kwa nini uliingia kwenye penzi hilo baya kwa kiwango hicho, penzi ambalo limekutesa, limekuchakaza, limekurudisha nyuma. Daudi alimwangalia mama yake akatoa chozi, akamwambia, mama, mimi sikujua yote hayo kama ningekutana nayo. Mama yake akamwambia, ni kweli mwanangu, najua ukuweza kujua na huwezi kujua kitu ambacho kiko mbele yako, lakini niseme tu mwanangu, mimi ninakupenda, lakini kuna kitu kimoja nataka nikufunulie ambacho hujui. Hakimu Machozi, Hakimu Machozi ni msaada wetu mkubwa sana. Sijui kama tungekuwa wapi, lakini nimeona moyo wa mapendo, nimeona moyo wa mapenzi. Hakimu anakupenda kwa dhati, na si kukupenda tu, ila ana upendo, anatamani kuolewa na wewe, anatamani uwe mpenzi wake, anatamani uwe mume wake. Maneno hayo mama alitaka kumaliza kuendelea kuongea, lakini Daudi alionekana kama kushangaa. Ni maneno ambayo hakuyategemea kutoka kwa mama yake. Aliduaa, alitaka kuongea kitu, lakini mama yake akamwambia, sikiliza mwanangu, nafahamu vile unavyomwangalia ni kama tofauti sana na wewe, lakini yeye alichojaza ndani ya moyo wake ni kukupenda wewe tu. Akukusaidia bure yule. Yule amezama ndani ya dimbwi la mapenzi, na ni mapenzi yako. Si rahisi sana mimi mama yako kuja kukueleza haya yote, lakini nikwambie tu anakupenda. Daudi akatafakari, akatafakari Daudi, lakini akamwambia mama, ni kama unanifumbua jambo ambalo nahisi nilikuwa siliwazi, nahisi nilikuwa silitambui, lakini una uhakika kweli ananipenda? Hapana, mimi siamini hilo, siamini kama ananipenda. Wakati huo anayazungumza hayo maneno, kumbe Tausi mwenyewe alikuwa anasikia. Tausi alikuwa anayasikia yale maneno na alikuwa amesogea karibu katika kochi akiwaangalia. Daudi alipoinua sura yake alikuja kuona sura ya Tausi ambayo iko pembeni kidogo. Mama yake hakuwa amejua. Sura ya Tausi ilikuwa imejaa machozi sana. Sijui kwa nini. Daudi alivyokuwa anatazama Mama yake ikabidi atazame kwa nyuma ghafla, baada ya kuona Daudi anatazama kwa mshangao nyuma. Ndipo walipokutana na sura ya Tausi iliyojaa machozi sana. Walipoenda kumtazama wakamsogelea haraka haraka, hakuweza kukificha kilio kile. Ndipo akaenda kuongeza kulia kwa uchungu sana, alilia kwa kwikwi sana. Daudi alimtazama mama yake na mama alimtazama mwanaye. Sasa walikuwa wanajiuliza kitu gani kilichokuwa kinamfanya alie. Ndipo hapo hapo Tausi alitamani kuongea kitu, lakini aliyoyoma, akaenda chumbani kwake. Nini kilimfanya alie? Ni kitu gani kimetokea? Sehemu ya 30 endelea.